Mwanangu, ele natafuta kwa tabu sana, wewe unachora hivi eh? Hebu chukua, chora hivi. Hebu andika hivi. A B hivi. Hebu muandalie breakfast yake.
Ndiyo, mimi ndiyo hela. Wengine wananiita pesa, wananiita fedha, wananiita mkwanja, wananiita mpunga, napendwa na chungwa. Nalindwa mfalme nikitamalaki kwenye mawanda yangu. Na leo nitakuelezea uhalisia wa uwepo wangu. Mimi ni mfalme wa wafalme na kasri yangu ni dunia. Harakati zote ulimwenguni hizi za wavuja jasho zionazo wananihangaikia, wananitafuta mimi pesa, na vibopa wanipatapo wananitumia. Waja wamezoea kunishutumu, harakati zikiwa nyingi na wakipata pesa kidogo huanza kusema pesa ni ngumu. Mimi ni karatasi tu, ila ni dhambi kunichana mimi wa thamani sana. Nipo mtaani kwa dhamana ya serikali, unajua hayo? Na usithubutu kunichana, ukinichana kazi unayo.
Teacher.
Ah, fundi.
Tayari nishamaliza kitambo.
Kumbe ulianza kazi mapema?
Ikitokea nyingine wewe nipigie tu.
Okay.
Nipo hapa mkuu. Sio huko bana, swadakta haraka polo kiwa cha moto. Naam, hapa natambulika kama malipo ya kazi au kibarua. Unasikia? Anayetoa anatamba na anayepokea ananyenyekea na kufurahia. Oh, niwie radhi. Nilisahau kukuelezea, mimi natunza familia, mahaba na palilia, na ndoa na bembeleza, mahitaji nasimamia, watoto na wadekeza. Jina langu jingine naitwa kodi ya meza. Natibu na kuondoa masimango na visa. Mliooa na kuolewa, bila shaka mnanielewa swadakta kabisa.
Mimi naenda kazini mke wangu.
Sawa, kazi njema.
Sasa hapa jina langu linaweza kubadilika, nami nawafahamisha mfahamu. Niite pesa ya mchezo, hela ya kikoba, fedha ya marejesho ama kimeo cha kausha damu shoga yangu, nasikia. Ila hebu ngoja tu. Jamani, watu wengine wana adabu. Ndo nini?
Lina maji?
Ah, liko vizuri bwana wewe.
Anieke na nyanya chungu za 200.
Ah, za 200. Wewe unaona kabisa kila kitu kiko sawa, nimekujazia namna hiyo, unataka nini tena? Unenepe wewe sasa.
Hapa natumika kama malipo ya bidhaa. Nahamia kwa mtu mwingine sasa. Baba ni mweusi jamani.
Chenji.
Oa, tulia hivyo hivyo, usifanye fyoko. Ukifanya fyoko na kupiga visu vya mbavu na kubadilisha jina unaitwa marehemu sasa hivi.
Oh, la haula. Kuna nini tena? Hata kama umenipata kwa papatu papatu, kuna watu hawana jema. Ona hapa naitwa hela ya wizi, imedhulumiwa riziki, aliyechukua anachukua bila ridhaa anayemiliki. Wakati mwingine sipatikani kihalali. Penye udhia chomeka rupia, ninaweza kuitwa rushwa muda wowote pahali. Da.
Ah, nipe changu kabisa.
Pigo gani za kishamba hizo unaleta?
Oya, mimi sijaja kucheza hapa. Kama hutaki sema, mimi nisepe.
Oa, sikia baridi, baridi.
Hapa nimekuwa malipo ya huduma ya starehe na anasa za watu, sitaki kusema chochote mie.
Kaacha jembe kalumbagarasa kwa huyu mgawacha wote. Mtizame sura yake. Mungu wangu. Kuna hali zinatisha nikikueleza. Kuna watu wananihifadhi vizuri na kuna watu wananihifadhi mbali sana kwa kuhofia kunipoteza, na wengine wananificha. Unasikia? Wanafanya nisijulikane kama wananimiliki, na yuko kwenye kona nyingi, mikiki mikiki nyingine hata sitaki kukwambia. Wewe acha tu, ngoja nipate upepo nisije kujifia.
Mama, nikusaidie nini?
Nimeleta hela ya kitabu cha mtoto mliosema.
Aha. Lakini mama tulishatoa taarifa kwamba mlipie online.
Online?
Ndio.
Mi mambo hayo hata siyaelewagi.
Basi usijali. Aha, jina la mwanao anaitwa nani?
Amadi Salum.
Yes, harakati zote hizo unazoziona ni kwa sababu yangu. Najivunia sana wanavyojihimiza. Nafanya watu wafanye kama Mungu alivyoagiza. Ha? Unashangaa? Watu hawaulizi wapiga debe stendi. Yes, nampenda Mungu na namheshimu, ila mnakonipeleka kwengine Mungu hapendi. Napenda sana watu wanaonipeleka pazuri, maana hata Mungu huwabariki. Maana harufu ya mahanjumati na uturi ndivyo ninavyostahiki. Ah, Alhabibi wa Qatar. Nimewashibisha, wameshibishana. Unga unga mwana mwanangu. Udugu kufaana sio kufanana. Wanifaao wanaonipeleka pazuri huwa nadumu nao muda mrefu sana. Thamani ya mtu ni utu, sio kitu. Wengine hawa nawaombea kwa Mungu kila siku.
Sisi tunachukua zetu. Huyu mwizi jamaa.
Mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba. Da, rest in peace mwamba. Pengine ningeandikwa mimi ni pesa ya wizi, watu wasinge kungariba. Mimi pesa ni kama maji, nachukua umbo lolote, na shawishi na rubuni. Sina rika, jinsia, rangi, tabaka, taifa, na sakwa ulimwenguni pote, natafutwa, natumika, nakosekana, nahifadhika, naheshimisha, nadhalilisha, napotosha, naaminika. Uhalali? No, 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 no. Hiyo sio halali. Ama kweli, cha kuokota sio cha kuiba, maana hakina dalali. So ukinipata afadhali, ukinikosa ni muhali. Ukiniokota uhalali wangu ni mali ya serikali. Unitafutapo, unipatapo, unitumiapo, weka heshima, umaskini haugongi hodi. Boresha maisha yako na taifa kwa ujumla, na usisahau kulipa kodi. Mi naomba niishie hapa, ila hivi karibuni mimi na wewe tutakutana, ila kumbuka kunitafuta kihalali na kunitumia kihalali.